Checking Breaking Style in Zanzibar, the waiting is over. You already know, tayari imekuwa out kama billboard lilivyokuwa linasomeka kuwa February 18 maeneo ya Ngome Kongwe ndio itafanyika performance nzima na mtanange mzima ndio utafanyika pale. Ukiona Minitalk ujue mapinduzi ya burudani yameingia. Niko ndani ya mji mkongwe. It's all about check breaking style ndani ya Zanzibar season 4. E bwana, ndani kina happen kinoma noma. Minitalk tuko hapa na tayari watu washaanza kuchukua zile entrance kama unavyoona wageni, watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini pia hata local people wako hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange ama competition ambayo inaenda kufanyika ndani yako. E bwana, niko pia na mtu ambaye siku ya leo atakuwa ni presenter ama atakuwa ni host, yeah, MC, yeah, kama sijakosea. Host bwana, huyu anaitwa Alpha Halimu ambaye yeye atakuwa na machache kutuelezea kuhusiana na mtanange huu. Ni season 4.
Yep. Hii ni season 4 ya Check Breaking Style in Zanzibar. Tulianza 2018 na mpaka sasa hivi ni ya 4. Kwa sababu kuna kipindi cha kati hapa tulipumzika kidogo kutokana na ile COVID, kwa hatukuweza kuwakusanya watu. Lakini ilivyopita kile kipindi cha COVID, kipindi ambacho kimekuja tumeweza kufanya tena kama kawaida.
All we know, kitu ambacho kitakuwa kina season, kila season inakuja na maajabu yake. What's magic season kwa sasa?
Hii ni ya ajabu zaidi kwa sababu kuna mpaka majaji safari hii wametoka Italy, wengine wametoka Norway. Mfano bibi hapa ametoka Arusha, amekuja kujoin na sisi hapa. So ni vitu vya kujivunia kwa sababu kila siku tunavyoenda tunakuwa kutoka kule chini mpaka hapa tulipofikia. Yes.
Mimi nataka uongee pia na Watanzania, dunia kiujumla, kwa sababu ni jambo la kidunia tunafanya kuona talent ya vijana. Unataka kuambia nini? Leo ndo tunafanya launching tarehe 18 leo tunafanya ufunguzi wa Check Breaking Style in Zanzibar level 4, sio mchezo. Unawaambia nini?
Vijana jitumeni. Sisi tupo kwa ajili ya kuwahamasisha vijana ambao wanaotumia mihadarati, jobless kama hivyo, lakini kupitia Check Breaking Style inatoa fursa kwa vijana wengi. Kwa hiyo tulianza na 500,000, tukaja 1,000,000, sasa hivi tumepanda, umeona. Kwa hiyo ni kwamba mtaji umekua, na sio tu mtaji kukua, ni kuonesha kwamba wale ambao wanafanya yale mashindano tunawapongeza kitu ambacho wanastahiki kupewa. Sijui umenielewa. So kikubwa kwamba vijana, karibuni tena mwakani tutafanya kama kawaida mwezi wa pili, tunatoaga tarehe ikisha, kawaida ikisha tu busara sisi tunafanya. Kwa hiyo ni muendelezo, tunatamani siku moja na sisi tuonekane kwamba iwe kama ni festival official, ijulikane kimataifa kama vile Full Moon or whatever na nyingine nyingine.
Nice. I heard from you from Arusha.
Yeah, I'm from Arusha.
From Arusha.
No, I'm from Austria, but I'm living in Arusha since 2 years. I have an event management company here, and we're hosting different events, and also I'm here today for my company.
Be like a judge
No, I'm just a guest here. Yeah.
in Zanzibar. What, the first time or third time?
No, it's not my first time. I was here a couple times, and I just met the guys here who are hosting the competition, and I come to talk with them, and now I'm here supporting them. Yeah.
Season 4, level 4, Check Breaking Style in Zanzibar. But what you have to say?
Really, those are amazing guys, amazing dancers. I really look forward for the competition. It's going to be a lot of fun and a fucking big vibe. Yeah.
Tell them.
Enjoy, look the competition. If you're not here, just vibe together.
Okay, sawa sawa. Ila sasa kabla ya kuelekea kwenye battle competition, tukamvuta mmoja wa judge kwanza atupe nini wanazingatia kwenye kujudge.
Tunacheki category tatu katika breakdance kifupi. Tunacheki kwenye moves, tunacheki kwenye step, unajua tunacheki kwenye pia na balance ya mtu anavyofanya zile freestyle zake na kila kitu. Kwa hiyo ni kwa unaweza kuwa unafanya power moves vizuri lakini kwa full step hauko vizuri. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tutafocus na hizo more indeed sana ili tuwe kihaki, yani haki ya itendeke.
Sawa, huyo ni mmoja wa judge ambaye atakaa kwenye viti pale, ambao wapo watatu na watajudge nani ambaye ni mkali ama nani ataenda mpaka final na kujishindia vitita ambavyo vimewekwa kwa ajili ya hao ambao wanaenda kushindana. Pongezi nyingi ziende kwa waandaaji wa hii Checking Breaking Style in Zanzibar, sponsor wote na wale wote ambao wamesimamia, ikiwemo na Minitalk TZ. Mimi naitwa Supera za Super, unanipata hapa hapa kupitia Minitalk. Hizo hizo za kichwa. I'm out.